Katika maisha yako, watu muhimu hatuwafuati, bali watu muhimu tunawavutia. Kwa hiyo ili uweze kuvutia watu muhimu kwenye maisha yako, hakikisha unakuwa mtu wa kutoa suluhisho kwenye changamoto mbalimbali. Solution provider. Mara nyingi unapokuwa mtu wa kutoa suluhisho kwenye changamoto mbalimbali, inaweza kusaidia wewe kuvutia watu muhimu kwenye maisha yako. Au ukisoma katika maandiko matakatifu, katika habari ya Yusufu, Farao kipindi amepata tatizo, kwa maana mfalme Farao alipoota ndoto kuhusu miaka 7, alianza kutafuta nani wa kutafasiri ndoto. Yusufu alitajwa. Kwa maana hiyo, kipindi hicho Yusufu alikuwa amefungwa gerezani. Yusufu alitolewa gerezani na kuja kutafasiri ndoto ambayo mfalme Farao alikuwa ameota. Yusufu hakuishia kutafasiri ndoto, bali alitoa suluhisho, akasema inahitajika miaka 7 ya kukusanya chakula kwa sababu kuna miaka 7 ya njaa. Mfalme Farao alipoona Yusufu ametatua tatizo ambalo lilikuwa linamsibu, Mfalme Farao hakuangalia Yusufu hakuwa raia wa Misri, hakuangalia Yusufu alikuwa hajasoma, hakuangalia Yusufu alikuwa hana cheo, hakuangalia Yusufu alikuwa mfungwa. Mfalme Farao aliamua kumpandisha na kumpa nafasi ya juu Yusufu kwa sababu ya kutatua tatizo ambalo mfalme Farao lilikuwa linamsibu. Kwa hiyo hata wewe leo unapokuwa unatatua matatizo ya watu mbalimbali, inaweza kusaidia wewe kuweza kuvutia watu muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata Mungu leo anapotaka kubariki, hata Mungu leo anapotaka kufanikisha, haangalii cheo chako. Mungu anapotaka kufanikisha, haangalii kabila lako. Mungu anapotaka kufanikisha, haangalii umetoka nchi gani. Mungu anapotaka kufanikisha, haangalii wewe jinsia yako. Mungu anapotaka kufanikisha, haangalii wewe umesoma. Mungu anapotaka kufanikisha, haangalii wewe darasa la 7. Mungu anapotaka kufanikisha, haangalii wewe una masters. Mungu anapotaka kufanikisha, haangalii wewe una degree, bali Mungu anapotaka kufanikisha anaangalia uwezo wako. Kwa hiyo hata wewe leo ili uweze kuvutia watu muhimu kwenye maisha yako, ili uweze kutajwa katika nafasi ya juu kwenye maisha yako, unapaswa uwe mtu mwenye kutoa suluhisho kwa watu wanaopitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo Mungu siku zote anakubariki kulingana na uwezo wako. Mungu siku zote anakufanikisha kulingana na uwezo wako. Unapokuwa mtu wa kutoa suluhisho, basi inakusaidia wewe kuweza kuvutia watu muhimu kwenye maisha yako, na itakupelekea wewe kuweza kutajwa katika nafasi ya juu zaidi na kupelekea kuweza kufanikiwa kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.